Naitwa Hussein Swedi Kasingo Mlanzi. Kwa upande wa sanaa ya mziki nimeanza mwaka 74 nikiwa darasa la 4, na mwalimu wangu wa kwanza kunifundisha gitaa alikuwa ni John Kitime, ambaye yeye alikuwa anafundisha shule ya msingi Mazombe katika mkoa huu wa Iringa. Mi pia nilikuwa nasoma Chemchem nikiwa darasa la 4. Kwa hiyo nimekwenda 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 mpaka 78, 79 wakati wa vita nini na nini, basi mambo ya mziki yakawa yanaishia hapo. Nikawa nimepumzika kabisa. Alafu sanaa ya pili ni ya uigizaji. Mimi nimeanza kuigiza mwaka 2002. Kwa ufupi sanaa yangu mimi ilikuwa nzuri, ilikuwa tuna mafanikio, tulikuwa tunasafiri mara Zambia, mara tunakwenda nani Rwanda, hivyo maisha yalikuwa sio mabaya sana kwa upande wa mziki. Na upande wa sanaa ya filamu sikupata mafanikio sana ya kusafiri wala kufanya kazi ambazo zinaleta faida kwangu. Kwa hivyo maisha yakawa yanakwenda hivyo.
Bila shaka katika familia yako una maana mke na watoto. Mkeo amepokeaje kazi yako ya sanaa?
Mke wangu kazi ya sanaa kwa ujumla ameipokea vizuri na amekuwa akinisapoti kadri ya uwezo wake, na familia yangu yote, watoto na mana na mama yao na kila kitu.
Kwa kawaida binadamu amekuwa ameumbwa na wivu, na wakati fulani wewe unaigiza ukiwa na wanawake labda wengine na nini, mkeo anajisikiaje kutokana na vipande kama hivyo?
Ni kweli kwa mara ya kwanza alikuwa anaweza kuhisi vitu vya tofauti, lakini baada ya kuwa nimemuelimisha kwamba hii sanaa ni kazi kama kazi zingine, amefahamu ukweli wangu uko wapi. Kwa sababu swala la kufanya jambo la tofauti lipo ndani ya maisha yako mwenyewe mwanadamu. Ukiamua kufanya unafanya, hata kama ungekuwa haupo kwenye muziki, lakini kwa sababu ni kitu ambacho ni kazi, amelichukulia kama kazi, na yeye pia akanielewa kwamba mimi naweza nikafanya hicho kitu bila kufanya jambo lote baya. Mimi nilikuwa nikipanda, napanda usiku mzima bila kuchoka, unaona. Lakini sio vijana wa sasa hivi wanapanda, mara ameteremka, anaanza kuzunguka zunguka tu. Maana mimi nilikuwa nakipanda mpaka namaliza mziki jukwani bila kuchoka. Mimi nimepata vishawishi vingi katika mziki. Nilikuwa nikipiga solo langu lile, piga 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 lile solo zuri, basi wasichana walikuwa wanakuja huku na kule. Mzee, sijui mfanya nini, mfanya nini, lakini kwa kweli nasema vishawishi viko katika mziki. Lakini nilivishinda. Nilivishinda, mimi sio mchezo bwana. Lakini kama una roho nyepesi, ina maana wewe ndio utashindwa, sio utashinda. Ila kwa upande wa wanamuziki wenzangu, hiyo ilikuwa kama ni jadi kwao. Lazima afanye kitu ili apate kitu. Kwa hiyo akipiga pale, akija kufanyiwa hivyo basi hapa na muziki sasa unabadilika sasa. Akili yote inakuwa kwa yule mtu ambaye tayari alikuwa amekuja kumapproach pale. Kwa hiyo kushindwa wale ilikuwa lazima washindwe. Sio rahisi kuna nini, kwa sababu kwanza kazi yenyewe wanaipenda. Kuhusu mambo ya kujishawishi ili nifanye mziki, labda ninywe pombe, nivute bangi, sijui nifanye vitu gani vya kunifanya mimi nipate nguvu ya kufanya, hiyo mimi kwangu haikuwepo. Mimi nilikuwa niko kama mimi, nikiingia katika stage nafanya kazi yangu mwanzo mwisho, lakini sifanyi kilevi cha aina yoyote. Sivuti sigara, sivuti bangi, wala sinywi pombe aina yoyote ile. Kuhusu mambo ya kambi, kusema ukweli kuna vishawishi sana. Narudia lile la mwanzo, kwa sababu kama hauna umakini na uangalie kitu ambacho kilikuwa kinakufanya uende kwenye ile sanaa, lazima utashawishika, kwa sababu mnalala kambi. Kambi ina mambo mengi sana. Kuna vitu vinaweza kufanyika hiki kile hiki kile. Kama sio mtu wa kufuatilia, basi lazima utafanya vitu vya tofauti. Ushauri kwa wasanii wa aina zote mbili, iwe mziki iwe filamu, kinachotakiwa ni kuonesha juhudi katika upambanaji. Kama ni mazoezi, fanya sana ili ufikie lengo, na kama ni nidhamu, ifanye ya hali ya juu, kwa sababu sanaa ya aina yote bila nidhamu huwezi kufanikiwa. Kwa Sababu nidhamu ndio kila kitu. Msikilize mwalimu wako, anakufundisha kitu gani, anakukataza kitu gani. Ukijua hivyo vitu, basi sanaa ya aina yote utafanya, iwe ya ngoma, iwe ya mziki, iwe ya filamu, iwe ya vitu vingi utafanya bila kupata matatizo yoyote. Upande wa serikali ni kwamba kuna vitu huwa tunakuwa tunakosa kuvipata. Inaweza kuwa kama upande wa filamu, huwa tunakuwa tuna kigugumizi kupata vile vitu ambavyo ni nyeti. Unaweza kuwa unataka labda nguo za askari, vifaa vya askari, kwa maana polisi, labda unataka kucheza movie ambayo inahusu mambo ya upande wa polisi na nini, huwa tunakwama hivyo vitu kwa sababu hatujatengenezewa mazingira ya kwamba ukifika unaweza ukapata kile kitu kiurahisi na ukafanya filamu yako ikagusa mambo fulani fulani hivyo. Kwa hiyo tunapata nani matatizo kwenye hilo, hatujawahi kuthaminiwa sana.
Sasa unaiambiaje serikali kwa ujumla?
Tunaomba watulegezee masharti. Tukiwa tunataka vitu kama hivyo vya kuektia, kama ukienda polisi basi upate, kama ni bastola unapata bastola, hata kama itakuwa ni bubu, sinakuwa bubu, inakuwa haina kitu, hata kama ilikuwa ya zamani imeharibika, lakini tupewe, tupunguziwe masharti, tupewe uniform zile, tupewe kila kitu ambacho kinahusu. Hata ikibidi hata gari la polisi basi unaweza ukalichukua lile gari na location pia ukapewa hata sehemu ndogo ya polisi pale ukapewa location nzuri ukafanya. Kwa ile kitu huwa inatusaidia sana kufanya kitu kiwe kizuri zaidi, kina uhalisia, tofauti na kitu cha kuigiza igiza, kila kitu unaigiza, kila kitu unaigiza, haitaki kuigiza. Mtu anaona kweli huyu ni askari, huyu ni mpelelezi, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi na gari liko hivi, halijaigizwa igiziwa mara umeweka plate, yani hapana. Unatumia sisi muda mfupi tu unafanya ile kitu inatoka, sio kitu ambacho utakuwa nalo masaa yote. Hapana, unakuwa nalo kwa muda maalum ambao umepewa na upande wa sheria zao. Bwana, fanya 1 2 3, unafanya 1 2 3, unafanya. Unakuwa kwenye uhalisia kabisa. Kama unacheza askari basi unacheza askari kweli. Maana tunaona wenzetu nani filamu za nje mpaka huwezi kuamini kama hao wanaigiza, unaweza kuhisi labda huyu ni askari kweli, kwa sababu kila kitu hakupindisha pindisha, kafanya kitu chenye uhalisia. Kwa hiyo unaona ile kitu katika filamu tunakwama sisi Wabongo, wanasema vijana wanasema Wabongo tunafeli, kwa sababu kila kitu tunabahatisha bahatisha, kila kitu tuna fix fix tu, ili mradi basi iwepo hivyo, lakini sio kweli. Watu sasa hivi hawaangalii filamu za namna hiyo, labda ziwe za makatuni.